Neema ameanza kuumwa tangu miaka 2 iliyopita na ameshafanyiwa upasuaji mara kadhaa kwa maelezo ya madaktari. Hatua za kumtibu zinaendelea wakikabiliana na madhara aliyoyapata mwilini baada ya kuunguzwa. Kwa hiyo kwanza, Mheshimiwa Rais ametoa shukrani na pongezi nyingi kwa madaktari wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa juhudi kubwa walizozifanya tangu miaka 2 iliyopita za kuhakikisha kwanza wananusuru maisha ya Neema, lakini pili kuhakikisha wanamtibu majeraha makubwa aliyoyapata kifuani, shingoni na mkononi. Mheshimiwa Rais anasema kazi waliofanya madaktari ni kazi ya kizalendo na yeye ameamua kuungana nao kwa kuhakikisha anashiriki kuhakikisha Neema anapata matibabu zaidi, kama kuna namna yoyote ya kumsaidia wamsaidie. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais pia ameahidi kwamba atahakikisha Neema na familia yake watoto watatu wanapata msaada, wanasaidiwa kuishi na kumudu changamoto za maisha baada ya hali aliyokuwa nayo. Lakini pamoja na hayo, tangu leo asubuhi alitutuma kwenda nyumbani kwake huko ambako anaishi na msamaria mwema aliyejitolea kumpa hifadhi baada ya kuruhusiwa hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Mheshimiwa Rais ametoa shilingi 500,000 kwanza kwa Neema mwenyewe, ametoa shilingi 500,000 kwa huyu mama ambaye amempa hifadhi kwa muda wote na ameahidi kuendelea kuwasaidia. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais ameagiza vyombo vyote vinavyohusika kulifuatilia jambo hili na kuhakikisha haki inatendeka. Pamoja na hayo pia ametaka Watanzania waone mfano mwema ulioonyeshwa na huyu mama ambaye yeye si ndugu wa Neema, lakini amemuona hapa hospitali bila kujali kabila lake, dini yake, umbali anakotoka na maeneo, ameamua kumpa hifadhi na kumudu kukabiliana na changamoto zote za Neema, maana Neema ni tayari ana majeraha makubwa mwilini na ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa wakati wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amemshukuru sana na ameomba Watanzania waige moyo huu wa upendo, wa umoja, wa ushirikiano, wa kusaidiana na huu ndio umoja ambao Rais amekuwa akiusema siku zote. Lakini pamoja na hayo pia amevishukuru vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikirusha taarifa kuhusu Neema pamoja na mitandao ya kijamii na wote walioshiriki kuhakikisha Neema anasaidiwa mpaka hatua hii aliyofikia.